Naam, inafahamika wazi kwamba Manara pamoja na wake zake waliweza kwenda Dubai kwenda kutazama kombe la dunia. Hii sababu kubwa iliweza kusababishwa na uongozi wa Diamond Platnumz kuweza kuwapeleka mabalozi ambao wanasimamia kampuni ya Wasafi. Lakini yote kwa yote ni kwamba katika hali ya kushangaza ni baada ya mke wa mdogo ambaye aliweza kupotea baada ya Manara kuweza kugombana naye, lakini hii sababu kubwa iliweza kutokea baada ya Manara kuweza kuomba manukato. Lakini katika hali ya kushangaza ni baada ya Kigogo kuweza kufichua ukweli wote na kuweza kuzungumza kwamba sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea mke mdogo kuweza kuchepuka au kuweza kuachana na Manara ni sababu ya Diamond Platnumz. Na pia ameweza kuweka posti ambayo inaashiria wazi kwamba kuna baadhi ya vijembe ambavyo Diamond Platnumz ameamua kumrushia Manara kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Na pia katika akaunti ya Diamond Platnumz ameweza kuzungumza mambo fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine ameonekana kuweza kumpa pole Manara, lakini huenda kwa sababu kubwa ambayo ameweza kuzungumza Kigogo ni kwa sababu ya kuweza kujilinda ili mradi watu wasiweze kumuhisi vibaya. Na tunafahamu wazi kwamba Diamond Platnumz ana kashfa mbalimbali ambazo zinaonekana huenda zina ukweli au hazina ukweli kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, kutokana na vile ambavyo watu wengi wanazungumza au kutokana na watu wengi ambavyo wanazungumza kwamba alishawahi kutembea na wake fulani na wake fulani kwa sababu ya kulinda au kwa sababu ya kufanya attention kwa watu mbalimbali. Na ifahamike wazi kwamba usanii wa Diamond Platnumz mpaka ameweza kufika hapo, ameweza kufanya matukio mengi ili mradi aweze kuwa msanii mkubwa, na hali hii imeweza kupelekea baadhi ya watu wengine wasiweze kumkubali kwa sababu ya kudai kwamba mziki wake haufanyi vizuri, labda yeye ndiye anafanya kiki mradi aweze kufanya jambo fulani ili watu waweze kumzungumzia. Na ukisoma vizuri makala ambayo ameweza kuizungumza imeonyesha wazi akimsifia Manara kwamba hii itaweza kumfanya aweze kupata madili mengi kutokana na kuzungumziwa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo huenda kwa upande wake yeye amelifanya makusudi au amefanya mambo hayo ili mradi tu Manara aweze kupata madili, au ni mambo fulani ambayo yanasemekana kwa sababu Kigogo ameweza kufichua na kudai kwamba sababu kubwa ambayo inaweza kupelekea hii sababu ya mke mdogo wa Manara kuweza kuachana ni sababu ya Diamond Platnumz kuweza kuwapeleka Dubai kuweza kutazama mpira. Na pia hii video imeweza kuzungumzwa au hii habari imeweza kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii kutokana na kile ambacho mke mdogo ameweza kukifanya, kwa sababu tunafahamu kwamba mke mdogo hana muda mrefu katika ndoa ya Manara. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo imeweza kuzungumza. Pia Manara ameweza kuelezea kwamba ana cha kujivunia kwa mke mdogo kwa sababu ni mwanamke ambaye bado ana ujana mwingi na pia ni mtu ambaye afurahii kile ambacho mwanaume anamfanyia ili aweze kufurahia zaidi. Kwa hiyo ni maneno fulani ambayo ameweza kuyazungumza kwa upande wake. Manara ameweza kuonekana wazi kwamba kukelekwa na kile ambacho mke mdogo ameweza kukifanya. Na ikumbuke au tukumbuke kwamba wasanii mbalimbali au watu mbalimbali ambao waliweza kumshauri Manara kutokana na huyu mwanamke ni wengi sana, na pia wengine waliweza kutukanwa zaidi na Manara na wakidai kwamba wao wanajipendekeza. Kwa hiyo kwa upande wake Manara ameona kwamba kuna watu walizungumza maneno ambayo yaliashiria ukweli ndani yake, kwa sababu tunafahamu kwamba mke mdogo ana muda mrefu katika ndoa. Na pia jambo la kushangaza ni baada ya kuachana, na pia kitendo cha kuachana ni kwamba ilionyesha wazi kwamba alikuwa na mahusiano na mtu fulani au alikuwa na mtu ambaye wameshawasiliana waweze kukutana Dubai. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo kwa upande mwingine au upande wa shilingi inaonyesha wazi kwamba mke mdogo ni mtu au ni mwanamke ambaye ni mtu ambaye anapenda sana starehe. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo naweza kusogezea. Toa maoni yako ya wewe unachohisi kwamba Diamond ni kweli amelala.